Mjomba, karibu.
Da, asante sana bwana. Da, asante bwana. Bwana ndugu yangu bwana, mimi nimepoteza simu na nimekuja kurenew line ndugu yangu.
Ya mtandao gani?
Mtandao ni Yas.
Ilipotea lini?
Da, ina muda kama siku 2 hivi.
Umesajili mwenyewe kwa kitambulisho chako?
Hapana, nimesajiliwa na mtu alafu
Aliyekusajilia ni ndugu yako ama rafiki yako tu?
Ni mshikaji wangu tu, sema hayuko hapa sasa hivi, yuko mbali.
Yuko wapi kwa sasa? Yuko mbali ama yuko hapa Masonga?
Yuko Iringa ndugu yangu.
Sasa maana hapo itakuwa ni changamoto kwa kuweza kurudisha kwa wewe, inabidi tupate mawasiliano yake ili ndo tuweze kurudisha. Je, wewe ulishafanya mchakato wa kuweza kufuatia kitambulisho chako?
Da, mimi bado ndugu yangu, unajua shida ya kipindi ambacho hao jamaa wanataka mambo ya vitambulisho, mimi nakuwaga busy sana na mishemishe zangu. Blaza, ngoja kwanza.
Shangazi huyo. Karibu. Karibu shangazi. Karibu shangazi. Za huko. Za huko shangazi. Vipi azee? Jambo. Vipi Kasimbila jambo?
Unaendeleaje kwanza?
Hapa tujambo.
Unasema ukitutajia jina la kwako, kwa nini unasema hivyo?
Mimi sitaki kusikia jina sasa. Mbona kama
Mama, mama, mama.
Shangazi, kwani kuna nini?
Dada,
Be,
kwani mama amesema hivyo?
mimi mwenyewe sijui, tumwache kwanza maana ndo kafika, atulia, pumzike, atatuambia baadaye.
Hapana dada, kabla ya kutoka hapa mama aliniahidi kwa ataenda mjini kuzungumza na kaka kichwa langu la kwenda shule, lakini anakuja pazungumzi chochote. Na mimi nataka kusoma, nataka kuwa na elimu kama watu wengine.
Hebu usianze kufikiria kama kuna kitu kibaya kimetokea.
Hapana dada, kwa nini napenda nibaki nyumbani kama vijana wengine? Mimi nataka kusoma, nataka kwenda shule, nahitaji elimu, haijalishi hali yangu nilionayo. Na lengo la kumtoa hapo mama aenda kuzungumza na kaka, lakini hajaja na majibu yoyote.
Utasoma, usiseme hivyo.
Nahitaji elimu.
Utaenda.
Basi mama angeniambia. Mama, nataka kwenda shule. Mimi nataka kusoma. Nahitaji elimu na mimi nataka kwenda shule.
Njoo mwanangu. Nisikilize mwanangu. Mimi si mama yako.
Ndio mama.
Sasa nisikilize kwa makini. Shule utaenda, sawa? Achana na habari za kaka yako. Kaka yako sasa hivi ana mji wake, ana maisha yake. Umenielewa? Nitapambana mwenyewe, nitakupeleka shule na utasoma kama wengine.
Kwa nini mama? Kwa nini unanifanyia hivi?
Niamini mimi, shule unaenda mwanangu. Na wewe ndio mtoto wangu uliobakia. Sina mtoto mwingine tena, sawa? Nisikize mimi, nakutegemea wewe mwanangu.
Hadi nahisi ganzi, moyo hautaki kukubaliana hali,
Nitakupeleka mimi mwenyewe, sawa baba?
Sawa.
naumia ndani kwa ndani, simanzi tele usoni, moyo unavuja damu, naomba ufahamu unavyofanya nami mwanadamu, basi beba huruma hata kidogo. Kitanzi umenipiga kitanzi, mwili wote umebeba ganzi. Ah. Kitanzi umenipiga kitanzi, mwili wote umebeba ganzi. Ay, kitanzi umenipiga kitanzi, mwili wote umebeba ganzi.
Bwana Simbila, kwa jinsi ya jeraha lako hili na kidonda chako, waga sisi haturuhusu kufunga hapa. Kwa hadi uende polisi ukachukue karatasi uende hospitali. Ila kwa sababu nimeona jeraha lako ndogo afu nakufahamu, ndio maana nimeamua kukusaidia. Na kitu kingine, acha vurugu huko barabarani na watu, achana nazo. Ili jeraha ulopata ni ndogo. Mwingine anakujeruhi hapa, akichoma kisu hapa, tungekuwa unasema mengine. Ila kwa sababu nimeona jeraha lako dogo, ndio maana nimeamua kusaidia. Ila siku nyingine ukija tena na jeraha lako, mimi sitakusaidia. Kwa sababu tu leo nimeona tu kwa wema wangu na kidonda chenyewe nimeona ni kidogo, mimi mwenyewe naweza kukitibu, ndio maana nimeamua kukusaidia.
Mi kwanza dada, naomba nikushukuru sana, na mimi kusema kweli inaniuma sana. Wao si wanajifanya wajanja sawa, haina shida, ila mimi nimejifunza na mimi nitakuwa mwangalifu kama ulivyosema, ila nashukuru sana kwa wema wako.
Sawa, na nisikilize sana.
Mm.
Ila sasa kutoka hapa ukifika nyumbani lala kwanza, tulia, kwa sababu bado maumivu hayajakaa sawa, na hapa si unajua jicho hapa kwenye kichwa, kunabidi ulale utulie, sio vurugu vurugu tena utoke hapa utulie ndani kimya, ila nitakuandikia dawa hapa za kumeza.
Mm.
Sawa?
Mm.
Naomba nielewe ninachokwambia.
Mm.
Sio hapa unanikubalia hapa afu ukitoka hapa tena huko unaenda kulipiza kisasi. Sio hivyo. Uguze kwanza kidonda chako kipoe, vurugu achana nazo. Vijana wa siku hizi hawaeleweki, hawatabiriki kabisa. Kama unavyowaona. Wakipita barabarani huko, wakivuta vitu vyao vile, hawasomeki. Ukiwagusa kidogo tu, matatizo kama haya. Kwa unachokuomba ndio hicho ndugu yangu.
Kuna nini?
Mama! Mama nyoka mama.
Shangazi, nyoka ameniuma.
Pole. Pole.
Majafanyaje?
Subiri pikipiki tu itusaidie, yani hata kama ni bajaji ikipita tuondoke naye hospitali. Mimi sielewi. Naomba nisaidie, naomba nisaidie nimpeleke hospitali, ameng'atwa na nyoka.
Kwani kafanya nini?
Ameng'atwa na nyoka polini, naomba nisaidie. Acha kushangaa bwana, hivi tumnyanyue tumwaishe, ameshakaa muda mrefu. Usimshike, tumbebe tumwaishe hospitali, mbona unielewi?
Mama Kota, Mama Kota. Hatupo naye tena.
Acha masiara basi, naomba unisaidie tumwaishe hospitali. Masiara sitaki mimi saa hizi.
Kashakuwa wa baridi huyu, hatupo naye. Tunahangaika na mtu ambaye yuko mbinguni.
Hadi nahisi ganzi, moyo hautaki kukubaliana hali.
Unamaanisha nini?
Amekufa.
Simanzi tele usoni, moyo unavuja damu, naomba ufahamu unavyofanya nami mwanadamu, basi beba huruma hata kidogo. Kitanzi umenipiga kitanzi, kitanzi umenipiga kitanzi, mwili wote umebeba ganzi.
Mama. Dada. Dada.
Kitanzi umenipiga kitanzi, mwili wote umebeba ganzi.
Dada.
Hivi ulitoka tokaje pale kwenye ule msala maana sio poa.
Kwa mwanangu mpaka leo bado una wasiwasi na mimi. Mimi siko fidi mzee. Wewe mwenyewe unajua tumeshaishi maisha kibao. Yaani mbengele mbangala nyingi tushakutana nazo. Of course haikuwa rahisi kutoka pale. Kwa sababu wewe ulivyotoka mimi nikakwama. Lakini tukakaa muda kidogo akaja yule demu yule Tatu.
Ah, dawa nilimuona wewe Tatu mwanangu. Yuko na bwana wake nyuma nyuma nginja nginja, nikasema leo. Ah, oa.
Kilichotokea pale ni mtiti, yani vurumai, sikwambii kicha wangu.
Ha?
Ila mimi nikapata mwanya hapo hapo wa kutoka, yani pupa. Tiendi mzee, mtu kakaa chini mimi kachimba.
Fresh au sio?
Fresh.
Ah, sisi tulikusikilizia hapa tukaona ile G yani.
Ilikuwa allowed. Sema hata hivyo nimekuja na mchongo.
Chongo?
Nimekuja na mchongo ambao kama kila mmoja wenu ataufanya vizuri, basi na uhakika kabisa kila mtu atapata sasamba za kutosha, inamaanisha pesa.
Ha? Kwa hiyo ni ushindi mwanetu.
Nimetoka kuzungumza na Tatu na tumekubaliana tuufanye huu mchongo. Na imani tutashirikiana na nyinyi kufanya huu mchongo ili kila mmoja wenu anufaike na hii kazi.
Hivi mwanangu, kwani wewe unavyotuona machiziboti wako maskani, roho yako inakuuma sana? Yaani upendi kutuona si tukitamba mtaani hapa. Yaani tukitamba hapa maskani, upendi kutuona? Huo mchongo gani mwanangu tunaleteana? Unatambua fika yule demu tulichomfanyia. Leo hii unamshirikisha tena kwenye kazi. Au unaleta mchongo naye yupo. Huo mchongo makicha wangu.
Nisikilize. Habari zako zote ninazo. Mipango yako yote kuhusu simu yangu ninayo. Kuna siku nimekukuta wewe na mwanao mnadiscuss simu yangu. Isitoshe, asubuhi ya leo nimekushuhudia kwa macho yangu mawili unatoka geto kwangu. Ukajichanganya kwenye ule ugomvi pale ukahisi mimi sitajua chochote. Au ndo ulikuja kufuata ile simu? Polisi itakuwa ndani. Sasa nisikilize mzee. Kubali moja kati ya haya mawili. Ufanye kazi na mimi au ni post video yako mtandaoni.
Lakini mwanangu,
Hakuna cha lakini.
Walato.
Nimemaliza.
Familia.
Walato nisikilize mwanangu. Hii michongo ya dharau mwanangu ujue. Atufanya daraja huyu. Afu hii miyeyusho.
Lakini kwenye hili hatuna budi mwanangu. Sisi tumeshika makali afu mchizi kashika mpini. Kwa tukifanya mistake ndogo tu tumeisha mwanangu.